Mkoa wa Singida umekumbwa na matukio matatu tofauti yaliyosababisha vifo vya watu wawili na wizi wa dola za Kimarekani 400,000 uliofanywa na mlinzi wa Kimasai katika kampuni moja ya Kichina inayofanya shughuli za uchimbaji wa madini. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida, Debora Magiligimba, amethibitisha kutokea kwa matukio hayo na tayari watu kadhaa wanashikiliwa kuhusiana na matukio hayo. Leonard Manga ana taarifa kamili kutoka mkoani Singida.
Katika tukio la kwanza, Gyunda Jackson, mkazi wa kijiji cha Ntwike wilayani Iramba, alimuua mke wake Sele Shija kwa kumpiga na fimbo kichwani katika ugomvi uliohusisha wivu wa kimapenzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Debora Magiligimba amesema katika ugomvi huo mwanamume huyo alizidiwa nguvu na mke wake na ndipo alipochukua fimbo na kumpiga nayo kichwani.
Ndipo ugomvi ulizuka kati yao na mme baada ya mme wake baada ya kuzidiwa na mke wake katika ugomvi huo aliamua kufunga chumba chao, alifunga mlango na kuhakikisha hakuna jirani atakayekuja kuingilia ugomvi huo. Na hivyo baada ya marehemu kumzidi nguvu mmewe, mmewe alichukua fimbo kubwa na kumpiga kichwani.
Jeshi la polisi linamshikilia mtuhumiwa wa mauaji hayo na anatarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika. Katika tukio jingine, Msafiri Matiko amekufa katika machimbo ya dhahabu ya Nkonkilangi yaliyoko Shelui wilayani Iramba baada ya kuteleza kwenye ngazi ya kupandia na kushuka mgodini. Tukiwa bado huko wilayani Iramba, jeshi hilo pia linamsaka mlinzi wa Kimasai Daniel Olengeke kwa wizi wa dola 400,000 za Kimarekani, mali ya kampuni ya Kichina ya CMD inayofanya shughuli za uchimbaji madini ya dhahabu huko wilayani Iramba.
Aidha, mbinu aliyotumia mlinzi huyo ni kumfuata Zhu Cheng na kumgongea mlango, na alipofungua alimdanganya kuwa tochi yake imekwisha betri. Ndipo Zhu baada ya taarifa hiyo alikwenda store umbali wa mita 53 kutoka chumba anacholala na ambako fedha hizi zilikuwa zimehifadhiwa kwenye chumba ambacho alikuwa amelala huyu Mchina. Zilikuwa zimehifadhiwa kwenye boksi la mbao na kufunikwa kwa nguo. Muda mfupi baada ya Zhu kutoka ndani ya chumba hicho, ndipo mlinzi huyu alipata nafasi na kuiba fedha hizo.
Hata hivyo, jeshi hilo la polisi kupitia kitengo cha cyber crime limefanikiwa kumtia nguvuni Moses Konga ambaye alishirikiana na Mmasai huyo katika wizi huo akiwa anafanya matumizi ya fedha hizo huko Mwanjelwa mkoani Mbeya.
Akiwa na vitu mbalimbali ikiwemo dola za Kimarekani 47,100, pesa taslimu za Kitanzania milioni 6, hati mbili za viwanja, kimoja chenye thamani ya shilingi milioni 3,700,000 na hati ya pili kilikuwa na chenye thamani ya shilingi milioni 4,900,000.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.